Naam, karibu tena. Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho mapema hii leo alifika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi akikabiliwa na tuhuma za unyakuzi wa soko la Mwembe Tayari chini ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Gavana huyo ambaye aliandamana na viongozi wa upinzani alipuuzilia mbali madai hayo huku akisema kwamba kuna njama za kumchafulia jina kutoka kwa mahasimu wake wa kisiasa. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Gavana wa Mombasa Hassan Joho mapema leo alifika mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi, huku ameandamana na wabunge wa upinzani kwa mbwembwe na mitindo aina yake. Gavana huyo ambaye anatuhumiwa kunyakua soko kuu la Mwembe Tayari alihojiwa na maafisa wa tume ya EACC kwa muda, huku viongozi wa pwani na wafuasi wake wakikita kambi nje ya tume hiyo. Gavana huyo ambaye anatuhumiwa kunyakua soko kuu la Mwembe Tayari alihojiwa na maafisa wa tume ya EACC kwa muda, huku viongozi wa pwani na wafuasi wake wakikita kambi nje ya tume hiyo. Baada ya kuhojiwa kwa muda akiwa ameandamana na wakili wake Ahmed Nasir Abdullahi, gavana huyo alipuuzilia mbali madai hayo kwa kuhusika pakubwa na unyakuzi wa soko hilo. Akijitetea alisema kuwa soko hilo lilikuwa limekodishwa miongo miwili iliyopita.
We gave them the documents they required, documents that relate to about 10, 20 years ago on how that market was allocated by the previous governments, the KANU government. And so we leave everything to them, and we are happy with the process.
Kisha kukazuka mihemko nje ya tume ya EACC. Viongozi wa upinzani walipanda jukwani na kuwahutubia wafuasi wao kando ya barabara. Shughuli za usafiri zikatatizwa kwa muda.
You are trying to cover the real elements of corruption by trying to sideline Kenyans and side-trip Kenyans. For how long hii kujaribu kuhadaa watu itaendelea?
Kwa kuwa sheria ni msumeno ukata kuwili, viongozi hawa wanahisi tuhuma hizi mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi umeegemea upande mmoja wa upinzani. Kauli za kuhujumiwa kwa viongozi wa upinzani zikatawala semi zao, huku kila mwamba ngoma akivuta upande wake.
Wajue wahalifu, wafisadi na wale ambao hawana shida yote. Si walikuwa nao wakati? Kwa nini hawakufanya?
Gavana Joho amekuwa gavana wa pili kufikishwa mbele ya tume ya EACC, huku magavana wengine 11 wakihusishwa na visa vya ufisadi. Elvis Kosgei, KTN.